Hii ni kaunti ya Baringo, kaunti ambayo ni kivutio kikubwa cha utalii. Hata hivyo, lengo la ziara yetu eneo hili sio kutangaza Baringo kuwa kitovu cha utalii, bali ni kutafuta ukweli kuhusu habari kwamba visa vya unajisi na udhalimu wa wasichana wadogo vimekithiri, huku serikali ikiutaja mwaka uliokamilika wa 2015 kwa mwaka ulioshuhudia ongezeko la visa vya unajisi.
It has been bad for us and for the children because when you look at our crime statistics, we are noticing that there has been an upsurge of cases of defilement. These cases, we have noted them in North Baringo, the area around East Pokot, neighboring Baringo South, and even in Eldama Ravine, those cases of defilement have been reported.
Hiki ni kijiji cha Burto, eneo la Kalabata, wadi ya Bartabwa, kwenye mpaka wa Baringo Kaskazini na Pokot Mashariki. Tunawasili katika boma lake mzee Stephen Chebotibin Kiptum. Yeye na wanawe 9 wanaishi katika chumba hiki cha kitamaduni cha jamii ya Watugen ambacho kwa mbali huenda kikadhaniwa kuwa hifadhi ya nafaka. Chini yake ni jikoni panapoandaliwa chakula. Kisha juu yake ni chumba cha kulala. Ingawa alikuwa na nyumba nyingine kubwa alimokuwa akiishi na jamii yake akiwemo mkewe, walihamia katika chumba hiki cha kitamaduni baada ya nyumba yake kuteketezwa na mkewe aliye na maradhi ya akili. Hata wakati wa ziara yetu katika boma hili, mke huyo wake alikuwa ametoweka kwa zaidi ya wiki 2 asijulikana aliko. Ni mzee anayetishiwa kuangamia chini ya wingu zito la masaibu. Iwapo sio mkewe kuugua, ni kuchomewa nyumba, na iwapo sio nyumba kuteketea, ni bintiye kunajisiwa. Ili tuchukua muda mrefu kumshawishi msichana huyu aliyedhulumiwa kutusimulia alivyotendewa, kwani jamaa aliyemnajisa alimuonya dhidi ya kumwambia yeyote.
Nilipima kila kitu, ripoti ikasema ilipatikana hana ugonjwa yoyote, lakini huyu mtoto aliumia hips huku. Hii hips hata sasa ukiangalia mguu yake bado anafuruta. Wakati alikuwa kutembea kabisa, unaona anatembea akienda hivi. Yaani hizi nini magoti kabisa unaona inashikana.
Kilio chake mzee Chebotibin ni udhalimu huo aliotendewa binti ya huyu mwenye umri wa miaka 9 aliponajisiwa na mwanamume wa miaka 37 mnamo Septemba 14 mwaka wa 2015, huku mtuhumiwa akisemekana kutofanyiwa chochote licha ya kwamba alipiga ripoti na hata jamaa huyo kukamatwa na kisha kuachiliwa tena baada ya muda mfupi.
Kuwak no nyeweka kulo komache asom masama kolencha somenyi masama kile pana kinamunyi kile angusingenyi maik
Mimi sijui ile kitu iliendelea, na hata inabaki kwa moyo yangu kwamba najiuliza kama kuna serikali kweli, kwa sababu mpaka saizi naona huyo mtu mwenye aliharibu mtoto yangu ako nyumbani na hakuna hatua ile imechukuliwa.
kuyewenyi nyeweka kila som masama napane masama
Mhudumu wa afya ya jamii katika eneo hili Josephine Jahenda alitufahamisha ugumu aliopata kumhudumia msichana huyu hasa kutokana na vitisho alivyokuwa akipokea.
Mimi nikaanza kutishiwa maisha, wakasema huyu Jeplemin anajifanya hapa anajua sana. Inget missing, anajua zaidi kushinda wengine. Tutamfanyia kazi. Sasa nikawa ninatishiwa maisha. Hata nilikaa 2 weeks bila kukuja soko.
Kuna hata wamama wengine wanakuwa raped ama wanakuwa assaulted. Sasa na wanaume, unajua hii watu wetu wana believe in kimila. Sasa mtu anasema akifanya kitu kama hiyo, huwezi kuja kumwambia yeye, wewe ni nani umwambie yeye umefanya kitu kama hiyo, kama wasee wenyewe hawajakuja.
Hadi sasa mzee Chebotibin bado anahangaikia haki ya bintiye, huku mtuhumiwa akidaiwa kulindwa na naibu wa chifu kutoka sehemu hii, huku ikisemekana kuwa kumekwepo na juhudi za kumshawishi mzee huyu akubali fidia ya mbuzi na fedha ili aachane na kesi hiyo.
kukile kile kikoni nyara kile kikoni nyaran.
Alikuja kuniambia kwamba Hii maneno tusameane.
Konin tany, konin rapia siling 50,000.
Naamua kukupatia mbuzi, ng'ombe na pesa 50,000 ili hii maneno na isiendelee kufanyiwa tena vile naona inaendelea.
Lakini kolenjan momi choch, momi choch kapsa nyile lakwenyan menyirochi lakwenyan rok. Kutop lakwenyan le kinya kaalta lakwet siling 50,000.
Nikaamua kwamba kwa sababu maisha ni ya mtoto yangu na tena nampenda mtoto yangu na nataka maisha mema, nikaamua kuachana na kukataa.
Lakini kolenjan momi choch, momi choch kapsa nyile lakwenyan menyirochi lakwenyan rok.
Unakuta mwenye alidefile mtoto ni about 40 years. Unashindwa, hii mwanaume kwani aliona nini kwa hii mtoto? Kwani hii mtoto hayuko rika moja, hayuko kama ile watoto yake ako nayo kwa nyumba.
Ni hali ambayo imemzidishia majukumu, kwani kando na kuwachunga mifugo wake ni lazima ahakikishe kwamba mabinti zake wako salama, kwani mkeo ambaye wangesaidiana naye pia anahitaji uangalizi kutokana na matatizo ya akili aliyonayo. Visa vya wasichana wadogo kunajisiwa vimekithiri katika eneo hili, huku vingi vikiishia kutoripotiwa.
Two of them happened in Mukutani, just around, one case was around October, another one is just the month of December. The first case involved a 5-year-old girl who was raped by somebody who is almost 19 years old. And this case, although it was reported very late to us, but we are taking action. What happened is that the parents of the girl, the child, were compromised because they were given some cows and goats to pay for that kind of problem of that kind of crime, which was very wrong. We are following up. There was also a case which happened recently around the same area, where a 2.5-year-old child, which is even unbelievable, was raped by somebody almost 18 years old. And that one is also another case we are following up very closely. And even that one, an attempt has been made to bribe the parents who have been unwilling to give any information.
Na kama alivyotuarifu chifu wa lokesheni ya Kinyach Wilson Lokubwa, hata yeye mwenyewe akiwa afisa wa serikali amewahi kupokea vitisho alipokuwa akifuatilia kisa cha msichana huyu. Ajabu ni kwamba aliyemtishia ni naibu wake pamoja na polisi ambao kwa mujibu wa utaratibu wa utendakazi wanastahili kupokea maagizo kutoka kwake.
Tukaita yeye, I cancelled him because he's my junior. Nikamwambia keep off. Na hata wa sub county commissioner akaita yeye, akaambia tafadhali hii vitu unajua kwa Baringo North that is rampant. So hata akisikia hata DC na nane hawezi kukubali. So aka cancel yeye because ya our boss akatuambia wacha sheria ichukue mkondo wake, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni ndugu yako, wacha.
Kamishna wa kaunti ya Baringo Peter Okwanyo amedai kuwa baadhi ya maafisa wa utawala hushirikiana na watuhumiwa na wamekuwa kikwazo kikubwa katika vita dhidi ya dhuluma hizo.
I've already written to the chiefs, all of them in the county, through the deputy county commissioners, telling them that they should be follow up seriously all cases of defilement, and they should not be threatened by anybody, because we would come supporting them fully. And then also to warn all the residents of this county, especially the ones who engage in this kind of activities of cover-up or defilement cases, that they should not accept to do kangaroo courts when it comes to issues of defilement. In fact, those who have engaged in kangaroo courts, we are also after them. We'll soon produce them in court, because it is wrong to get money or animals to pay for cases of defilement.
Tulipokuwa tunaendelea na mahojiano na familia hii, tulipokea habari kuwa katika eneo la Mukutani kwenye mpaka wa Baringo Kusini na Pokot Mashariki, zaidi ya wasichana 9, mmoja wao akiwa mtoto wa umri wa miaka 2.5 na wengine 8 wenye umri wa kati ya miaka 6 na 9 walikuwa wamenajisiwa siku iliyotangulia. Lakini tulipokuwa njiani kuelekea huko, tulitahadharishwa. Tuliarifiwa kwa jamaa wa mmoja wa watu waliokuwa wakituelekeza Na ambaye ni mkazi wa Mkutani alikuwa amevamiwa na kujeruhiwa ilipobainika kuwa alikuwa akituelekeza hadi sehemu alikokuwa wamefichwa wasichana hao ambao baada ya kunajisiwa walikeketwa kwa lazima. Na kwa kuzingatia ushauri kutoka kwa waelekezi wetu na baadhi ya watu wanaolifahamu eneo hilo, tuliivunja safari yetu. Hatukufa moyo, tulifunga safari nyingine kuelekea kijiji cha Kadogoi katika eneo la Pokot Mashariki, tukiwa na nia ya kutafuta familia moja ambayo binti yao wa miaka 6 alikuwa amenajisiwa na mwanaume wa miaka 25. Mchana kutwa tulisafiri, huku ugumu wa kubaini iliko familia hiyo ukitulazimisha kusafiri hadi usiku. Na baada ya kuhangaika tukitafuta njia, saa 3 usiku tuliwasili kijijini Kadogoi na hatimaye katika boma lake mzee Christopher Nasiri na mkewe Tungo. Wakiwa wameketi chini ya mti kwenye usiku huu mtulivu, taswira tuliyoipata iliashiria familia inayosumbuliwa na mambo mengi. Mkeo mzee Christopher ni kipofu, kando yake ni msichana huyu anayependana na mamake zaidi. Na japo tulikuwa wageni, hapakuwa na shughuli nyingi za makaribisho, ila matamshi haya aliyoyatanguliza mama huyu yalitupa picha kamili ya kilio cha familia hii.
Aya nyino kimnye takikinyarnyar montonyan oo.
Mtoto yangu alikuwa raped
Aya nyino kimucha makakinye ng'al ombo pokot.
na mambo haya yalisuluhishwa na wazee wa kijiji.
Ingawa matamshi ya mama Tungo yalionekana rahisi, hasa kwa jinsi alivyozungumza, usichokifahamu ni kwamba mtoto anayezungumziwa ni msichana huyu wa miaka 6 aliye kando yake. Msichana anayesemekana kunajisiwa na mwanaume wa miaka 25 ambaye baadaye aliikata sehemu yake ya siri kwa kisu. Hali iliyothibitishwa na ripoti hii ya daktari iliyoelezea kwa kina jinsi msichana huyo wa miaka 6 alivyodhulumiwa.
Mo chino komitan kau oo wolo ma monto klukoi.
Wakati mtoto alikuwa alinajisiwa, mimi nilikuwa nyumbani, nikasikia kuna mtoto analia.
Pala nyu le kapune takuloch pa nyu kemut kurup nyu nyakurub nyu mokelut nyu karachini chona ketuwun nyu yech owan katangwa owan tep.
Alafu kidogo nikaitana watoto wengine wakaniambia kuna kijana amekuja akamkata huko sehemu za siri na kumnajisi, alikata na kisu.
Baadaye mama huyo alimwendea babake mwanamume aliyemnajisi bintiye kabla ya kuwaarifu wazee wa jamii ambao kwa mujibu wa mila na desturi za Pokot ndio walio na jukumu la kuamua na kutoa hukumu kuhusu masuala kama haya.
Oruko nyu kasiyech mokowo nyu nya mwatitanyi.
Huyu ni mwachungu. Sasa huyu mama akamwambia mtoto ampeleke kwa jirani kwa sababu
Owan kurwor nyu le nyaman lo nyona kete ngo chona katagh chichini
mwenye alimnajisi mtoto wake anaamini ni jirani wake. So alienda mpaka kule, akauliza baba wa huyo kijana kwamba mtoto wako amefanya hii na hii.
katagh chichini kewo melentoi melento kigh montonyan makosa kimbutin. Nyola nyu kasar nyu lo katapyana kartasina
Huyo mzee alikana akasema mtoto wangu hakufanya hivyo. So mimi nikaenda mpaka center, nikauliza mzee mmoja, nikamwambia kuna mambo ambayo yamefanyika kwa mtoto wangu, lakini huyo mzee akasema labda tuite wazee wengine tusuluhishe mambo haya.
oo nyu yee nyu.
Kulingana na katiba ya nchi, mtu yeyote anayepatikana na hatia ya kunajisi anastahili kufungwa maisha. Lakini katika eneo hili anachokihitaji mtuhumiwa ni mbuzi na ng'ombe tu.
Baraza la wazee wakaniambia tunaenda kutengeneza fine.
Kemwa lo kemwa
Huyo mtu mwenye alifanya hiyo kitendo atalipia gharama ya kupeleka mtoto hospitali na mambo haya tutamaliza kwa huko.
kemwa wazee choni kewo kegha fain kekaki fain nyete nyu mkegh nyu kekunyi mtotonyan akekumutanyi ng'olyon
So wakati walienda, wakaenda wakamaliza, nikasikia walitoza huyo kijana mbuzi 4 na ng'ombe 1, lakini mimi sijawahi kuona vitu kama hiyo, nilisikia tu.
akatagh kolo nyu kichiku ng'alechu kenyete omitan nyu nyae le ng'orekye lo tomanye kumucho ng'ala.
Sasa kama watu wangesaidia
Babake msichana huyu anatuarifu kuwa hakuna hatua zaidi anayeweza kuchukuliwa mtuhumiwa pindi anapopigwa faini hiyo na wazee wa jamii ya Pokot. Ajabu ni kwamba walipokutana wazee wa jamii ili kutoa hukumu yao, mlalamishi akiwa ndiye mzee Nasiri ambaye bintiye ndiye alikuwa amenajisiwa, hakuwepo. Hata hivyo, wazee hao wa jamii walitoa hukumu yao kwa kumpiga faini mtuhumiwa pasi na kumwarifu mzee Nasiri.
ndio akasema wacha nifurahie.
Na sasa kando na kulilia haki ya bintiye, anadai kutopokea chochote kutokana na ng'ombe mmoja na mbuzi 6 aliyotoa mtuhumiwa.
Hao akasema wazee amemaliza Pamoja na ndugu yako. Na hiyo mtu iko wapi? Ati imeenda iko kwake mahali inaitwa sijui huko Amaya huko. Akangoja hiyo mtu wiki kisha, wiki ya pili akaingia. Wewe na wewe ulifanya namna gani? Ati anasema tumemaliza na wazee. Iko kitu amenipakishia? Hakuna. Sasa hii nakula hiyo mali namna hiyo yote. Kaona hata mimi. Na sasa nyinyi mmemaliza? Mmemaliza. Sasa kwa sisi Pokot kama tumemaliza na tumemaliza.
Ni jamii ambayo utamaduni wake umeidunisha thamani ya maisha ya mtoto msichana kuwa sawa na mbuzi na ng'ombe. Kwani haieleweki ni vipi mtu anayetuhumiwa na hatimaye kupatikana na hatia ya kumnajisi mtoto wa miaka 6 au 2.5 anaadhibiwa kwa kupigwa faini ya mbuzi 4 na ng'ombe mmoja tu.
Jamii hii yetu ya Pokot, wamama hawana usemi wowote ule, na iwapo mtoto amenajisiwa, huo utakuwa ni mzigo wa mama. Wazee hawataona kama ni jambo ambalo linapaswa kuwa ni ya dharura ama kama ni uvunjaji wa sheria. Wanaona ni kitu ya kawaida, lakini sisi kama kina mama tunaona ya kwamba haki za watoto wetu imedhulumiwa na watoto wetu wanakuwa na ule uoga ya kuishi katika maisha yao vizuri.
Ingawa Mama Tungo kwa ushirikiano na kina mama wengine kutoka eneo hili waliamua kufuatilia kisa hiki na kwenda hadi hospitalini pamoja na polisi, huenda juhudi za kupata haki zikawa ngumu, hasa ikizingatiwa kuwa kauli alizozitoa mzee wa boma zilitoa picha ya mzazi aliyekata tamaa.
Sasa kwa nyinyi sasa, hata kama sasa nyinyi nataka sasa uzunguke na hiyo kijana hiyo usike, ni nyinyi, sio kwa mimi. Kwa maana mimi naona sasa hakuna faida ile nitaweza kupatia mimi. Hata kama nafunga ni bure tu. Wacha aende na damu yake.
Katika mazungumzo yetu na mzee Nasiri, tuligundua kwamba hasira zake kando na dhuluma alizofanyiwa bintiye zinachangiwa pia na hatua yake kukosa kupata chochote kutokana na faini ya mbuzi 4 na ng'ombe aliyotoa mtuhumiwa. Japo katika hali ya kushangaza, anahisi kwamba huenda kisa cha bintiye kunajisiwa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hii mtoto sasa ameharibika, ameharibiwa. Na ndio hii mtoto sasa ameanza kupata sasa hiyo mapicha zake hiyo yote sasa hiyo. Ndio mimi naona kwa hapo sasa kama hii mtoto yangu sasa angepata ajali kama hii, inaonekana angepata nini? Angepata watu kama hii sasa. Ndio sasa ndio mimi nasema karibu nasema asante kwa vile sasa hiyo mtu ameharibia mtoto yangu mpaka sasa serikali akaona pengine hapo sasa ndio taweza kuponea.
Kwa kipindi cha zaidi ya dakika 40 tulipokuwa katika boma hili, tulijionea familia inayovuta pande mbili tofauti. Upande mmoja ukiwa mama mzazi ambaye licha kutokuwa na uwezo wa kuona anaililia haki ya bintiye, naye baba mzazi akionekana kutafuta namna atakavyofaidika kutokana na mateso ya bintiye.
Naonekana hii watu wamesarau kwangu yote, ndio nasema wacha tukule hii mali au namna gani? Achapata hata kulamba hata ndururu hakuna. Ndio akasema aishiru wacha aende na damu yao.
Katika jamii ya Pokot, mahakama ya jamii inaaminika kuwa na usemi mkubwa zaidi kuhusu maadili ya jamii. Hivyo visa kama vile unajisi na dhuluma za mapenzi huamuliwa na kundi la wazee ambao hukutana na kuandaa kikao cha mahakama ambayo hutoa hukumu kwa kuzingatia makosa yaliyotendwa.
Yule amerep mtoto. Hiyo mtu inashikwa na kuchapwa viboko kadhaa, alafu alete duma yake kubwa, alafu auwe. Wazee sasa atafanyia yeye kusafisha yeye na kupea kwamba amekuwa mtu mzuri.
Hata hivyo, kunao wale wanaohisi kuwa muda wa aina hii ya mahakama umepita kwa misingi kuwa inaeneza udhalimu katika jamii.
Kama kuna dhuluma, mtoto amenajisiwa, jamii yetu ya Pokot wanaamini ya kwamba mambo haya wazee wanaweza kumaliza. Na wazee wanapoketi chini wanakuwa na yale mambo wataongea waseme huyu mtoto amenajisiwa, Anaweza, mwenye alifanya kitendo hiki anaweza lipia gharama ya mbuzi tuseme 4, ng'ombe moja ama wawili, kulingana na vile wamenegotiate na mwenye amedhulumu huyo mtoto. Wakati wamefanya hivyo, pengine hiyo faini imetolewa, wazee watakuwa wanatumia, pengine kidogo iende kwa mzazi wa mdhulumiwa, na mambo inaisha hivyo. Wanaona ya kwamba wamefanya vizuri kwa sababu wazee wamesema. Bado wanaamini kwamba wazee wakifanya jambo hilo wamemaliza na wame cleanse hiyo dhambi.
Yule mtoto ambaye amerepiwa hajapewa justice, pengine amepatikana na virusi, pengine amepasuliwa, amepata tear ama amepasuliwa, amepata shida. Na kwa sababu wazee wanafuata sheria ile ya zamani, ile kangaroo court yao, huyo mtu anasamewa na mtoto anaumia. Kwa hivyo nataka na naomba hata machiefs wawe wanafuatilia sana hii maneno. Tuachane na mambo ya kangaroo court ya zamani ambayo imetupeleka nyuma, ambayo imetunyang'anya ukweli ama haki. Kuna watoto ambao wanaumia, wako wanaendelea kuumia kwa sababu ya kurepiwa.
Ni matumaini ya wakazi na familia ambazo watoto wao walidhulumiwa kimapenzi kwamba siku moja kutakuwa na nuru gizani pale jamii ya Wapokot itakapogutuka na kuchangamkia haki na usawa pasi na dhuluma aina yoyote. Inasikitisha kwamba anachohitaji mwanamume anayetuhumiwa kumnajisi msichana mdogo katika jamii ya Wapokot ni mbuzi 4 na ng'ombe mmoja tu. Faini ambayo mara kwa mara huishia kwa faidi wazee, huku mama mzazi na msichana aliyedhulumiwa wakibaki kuhangaikia haki, haki ambayo hawaipati. Shadrack Miti, QTV, katika kijiji cha Kadogoi, kaunti ya Baringo.
Le tomiyenyu. Leo kimi biik kitou komot.